Karibu katika episodi ya 8, episodi ambayo itatupa maswali na majibu ambayo yalijitokeza katika sehemu ya 7 kurudi nyuma. Katika episodi ya 7 tuliona ya kwamba mama huyu aliweza kumhoji mtoto wake, yani Babi, na kutaka kujua taarifa zaidi za Jamal, lakini amekuja kugundua ya kwamba Jamal alimdanganya na kuja kugundua kwamba Jamal ni mtu wa Singida, ambapo babake pia anaishi Singida. Lakini mara baada ya Babi kumweleza hivyo mama yake, mama aliondoka na akaonyesha ni mtu ambaye amepatwa na hali nyingine kabisa, yani hali ya huzuni, huku akikimbilia chumbani kwake, na ni mtu ambaye alionekana kama anatoa machozi vile. Je, kuna nini kati ya mama yake Babi na Jamal? Labda sehemu hii ya 8 itatupatia majibu. Karibu sana, langu jina Lucas Lumbas, Facebook na Instagram natumia jina hilo hilo. Kwa WhatsApp namba napatikana kwa namba 0710 20 81 45. Pia unaweza ukawasiliana nasi Simulizi Mix kwa WhatsApp namba 0677 062 012. Karibu sana tuweze kuendelea katika episodi hii ya 8 ya Nani Nimpe Moyo Wangu. Kawaje mama? Au nimekosea kumwambia? Na kipi ambacho nimekosea hapo? Kichwani Babi aliajaza maswali bila kujua hakuna mtu wa kumjibu maswali hayo. Aliwaza kwa sekunde kadhaa, hakupata maana kamili ya tukio lile. Alipuzia, akanyanyuka na kuingia chumbani mwake. Mama yake Babi alielekea chumbani kwake. Mlangoni alikutana mmewe, naye akitoka akiwa na kibegi kidogo cha mkononi tayari kwa kuendelea na shughuli zake, kwani kile kilichomfanya arudi nyumbani kuchukua dokumenti zake alibadilisha wazo hilo. Na we nini? Mbona unalia? Alimuuliza mkewe huku akimtizama machoni. Mkewe hakujibu, alimvuta mkono na kuingia naye ndani, kisha akasema, nina jambo la muhimu sana nataka kuongea na wewe, alisema mama huyo huku akifuta machozi na kuibana sauti isitoe ile sauti yenye uchungu wa kilio. Sina muda mke wangu, kwani hadi hapa tayari nipo nje ya muda. Lakini ni jambo nyeti sana mme wangu, tafadhali hebu tuketi walau dakika 5 tu nikueleze jambo hilo. Alijaribu kumsisitiza mmewe amsikilize kwa kile anachotaka kumweleza, lakini mmewe hakuwa tayari kutega sikio lake kumsikiliza. Alitazama saa yake kisha akamjibu mkewe kwa sauti ya chini, nimechelewa mke wangu, yule mpumbavu kanilia muda wangu bure, kwa sasa sina muda mzuri, nitarudi jioni, utanieleza mke wangu. Alijibu tena. Mkewe alikasirika, akakaa kitandani kwa kisirani, kisha akasema, sawa, nenda. Nenda tu. Yaweza kuwa halina umuhimu kwa sababu haulijui na hujataka kulijua, lakini ukijua utapuzia hilo unaloliwazia sasa. Nenda mme wangu, hili jambo halitoki, ukirudi utalikuta. Sio hivyo mke wangu. Lakini ni... Kabla hajanena jambo, kauli yake ilikatishwa na mlio wa simu. Akaitoa na kuipokea papo hapo. Mkurugenzi, nipo njiani nakuja. Poleni poleni, sinafika muda si mrefu. Nipo hapa barabara ya 6 hapa. Sawa, shukran. Yalikuwa ni mazungumzo ya upande mmoja wa simu. Mzee huyo alikata simu na kuirudisha mfukoni. Mke wangu, nadhani umesikia. Nasubiriwa. Kwa hiyo baki salama, natakiwa kuwahi kikaoni. Wananisubiri kwenye kikao. Alimsogelea na kumbusu mke wake, kisha akatoka haraka haraka. Mara akarudi ndani moja kwa moja hadi kitandani, akachukua funguo zake na kutoka kwa fujo. Mama Babi alibaki kitandani hapo akiwa ameshika tama, huku ubongo wake ukifuka moshi mara baada ya mawazo mazito. Aliendelea kubaki akishika tama. Maelezo ya Babi ndio yenye ukweli. Jamali kaniongopea.
Ila ile alama mbona ndio yenyewe kabisa ninayojua mimi. Jamali ni mwanangu. Ndio yeye mwanangu, aliwaza mama huyo. Haikutosha, akanyanyuka na kufungua kabati kubwa la nguo. Ndani ya kabati hilo kulikuwa na vyumba vidogo vya kuhifadhia makufuri ya ndani. Alifungua drawer ya kabati hiyo, akatoa album moja iliyochoka, haikuwa na cover la juu, na alianza na picha zake akiwa na mvulana mmoja hivi. Aliinuka na kurudi kitandani, kisha akili yake ikamuongoza kwa kasi kubwa kufunua peji za album ile hadi pale alipofikia katikati palipokuwa na picha za kijana mdogo kabisa akiwa amepigwa picha anakula mkate akiwa peku na kifua wazi. Akaitoa picha ile na kuanza kuipapasa huku akisema, "Mwanangu, mwanangu, ni wewe, ni wewe sasa umekuwa mwanangu Jamali." Hakupingana na macho kuangusha machozi. Yalimtoka bila ridhaa kama mvua ya masika, yalianguka huku moyoni huzuni isiyo kifani ikimtawala. Aliitizama alama ile mara mbili mbili na kuilinganisha na ile aliyoiona kwenye shingo ya kijana yule. Ni wewe mwanangu, ni wewe mwanangu, aliendelea kulia kwa kwekwe mama huyo. Nikiwa nyumbani bado akili haikunipa mwafaka wa majibu yaliyonitesa mwisho mwa safari ile. Nilijaribu kuituma akili mchunguze mama yule, pengine ndiye niliyekuwa na muhisi, lakini bado akili yangu kama ilifungwa kwa kufuri zito, nisiweze kufungua fahamu zake kumjua. Yule mama ni nani? Na kwa nini hii alama ana uhusiano nayo gani? Vipi kaijua hii alama? Hii alama Maswali yaniliuliza nami sikuwa mtu wa kuyajibu. Kila jibu lilisogea karibu niliambulia. Sikupata rejea kwa swali lolote zaidi. Niliona kichwa kikichachamaa na kuchemka pasipo na faida. Nisingeliweza kufumba macho kwenye mwanga mkali. Niliona kimbilio sahihi kwangu si miguu, bali baba. Tena baba ndio wa kunifuta tongotongo zile na kuniondoa kwenye jau la kiza kile. Nikanyanyua simu yangu na kuitafuta namba yake, kisha nikakaa kwa utulivu kitandani kusikiliza wito hewani. Iliunguruma kwa muda mfupi tu, kisha ikapokelewa na sauti ya baba akasikika. Hello Jamal. Naam baba, salamu alaikum. Wa alaikum salam mwanangu, hujambo? Namshukuru Mungu, mimi si jambo baba. Vipi habari za hapo? Huku kwema, namshukuru Mungu pia, alijibu. Ilinipa mashaka kidogo namna ya kuanza kumpenyezea mada ile, lakini sikuona njia ya upili kulikwepa lile, kwani ilikuwa ni lazima nijue ukweli tupu. Nikajikoza na kuirefusha sauti, kisha nikaishusha na kusema, hili jambo halikutakiwa nikueleze kwa njia ya simu baba, kwa namna ambavyo lilivyo kubwa. Kutokana na muda kuwa si rafiki kwetu, inanibidi nifanye hivi, maana nashindwa hata kumeza mate kwa raha kila ninapofikiria hili baba, kwani linanipa homa, kichwa kinachemka, na juu yake nahisi baba wewe ndiye dawa. Mwanangu, kwa nini unasema hivyo? Baba yangu, kwenye dunia hii natambua wazi hakuna mtu aliyezaliwa bila mama, si ndio? Ndio, upo sahihi mwanangu. Vizuri baba. Sasa baba, ulisema mama ameniacha nikiwa mdogo, si ndio? Ya. Kwa nini umefufua hii mada leo? Nahitaji huruma yako baba. Huruma ipi mwanangu? Eh? Hii alama nilionayo shingoni, mwanamke alinizaa ndiye anayejua. Inamaanisha kuwa mwanamke anayeitambua hii alama ndiye mama yangu? Nilimuuliza hivyo baba, kisha nikautega umakini wote juu ya jibu lake. Baba alikuwa kimya cha sekunde kadhaa, kisha akaibua sauti na kusema, kwani swali lako lina malengo gani Jamali? Eh? Mbona kama umeizika furaha yangu kwa kunikumbusha mambo yaliyopita? Hapana baba. Baba nisikilize. Inaweza kuwa tiba kama ni kweli, lakini inaweza kuwa sumu kama ni uongo.
Maumivu ni kiwanda cha mateso, furaha ni kiwanda cha amani. Unapotafuta ajira kwenye viwanda hivi, jua wazi huwezi fanya kazi zote kwa wakati mmoja baba. Lazima uchague furaha au huzuni. Kwa njia moja utapata furaha, kwa njia nyingine ipo huzuni. Hebu baba, chagua leo, iwe furaha au huzuni. Mwanangu Jamali, una maana gani kusema hivyo? Baba, nilikuuliza hivi, hii alama nilionayo shingoni kwa mwanamke yote atakayegundua ndiyo mama yangu? Kwani hiyo alama ulizaliwa nayo na nyingine ndio ile ulionayo sehemu yako ya titi ya kulia. Kama atagundua alama hizo ndio yeye mama yako. Kwa nini sasa umeuliza? Ina maana huyo mwanamke unayemsema umemwona? Swali la baba alinirudishia. Moyo wangu ulipiga vilivyo mara baada ya jibu lile. Hata sauti ya baba sikuweza kuelewa vyema hadi pale sauti ya spika baba alizungumza aliponizindua tena. Mbona kimya? Nimekuuliza huyo mwanamke umemuona? Ah, baba, wanawake wengi wananishangaza sana. Huku simjui ni yupi, lakini nahisi mmojawapo ni yeye ambaye ni mama yangu. Nahisi ndiye yeye, kwani moyo wangu umevutika kwake, nahisi ndiyo yeye. Jamali mwanangu, unajidanganya. Mama yako haishi Mwanza. Hao ni wanawake tu. Pengine wanatumia gia hiyo ili wakuteke kimapenzi, wapuuze. Mama yako alisharudi kwao. Nilichunguza na niliambiwa kuwa yupo kwao Kondoa. Anaitwaje mama yangu? Naomba jina lake la kweli ambalo itakuwa rahisi kulielewa endapo nitamtamkia. Anaitwa Nyanswi. Nashukuru baba kwa ufafanuzi mzuri. Nilitulia kidogo kisha nikamjibu, huku moyoni nikiwa na donge la maumivu, kwani maelezo yote ya baba kwa 90% yaliyokaribia ukweli niliokuwa na uwaza moyoni. Lakini ili ikamilike 100, ilidai 10% ambazo nahisi zinapatikana kwa mama babi. Nilishusha simu sikioni kwa lengo la kukata, lakini spika za simu yangu zilinifanya nisipeleke kidole kukata mawasiliano. Hii ni baada ya sauti ya baba kusikika nje ya spika hizo. Nikapandisha tena sikioni kumsikiliza. Hello? Hello? Aliita baba kwa wasiwasi wa kujua simu imekatwa. Naam baba. Niliitikia kumpa ishara kuwa sijatoka hewani. Naye alishusha pumzi ndefu. Dhahiri alionyesha kuna jambo ambalo alitaka kuniambia. Nimekueleza yote uliyoyataka, lakini wewe hujanieleza niliyoyataka. Kwa nini? Yapi hayo baba? Kwa nini umefukua makaburi? Baba, una maana gani labda? Nataka unieleze kwa nini umerudisha nyuma hii mada ambayo nilikwisha isahau. Baba, sina nia mbaya baba, nilitaka kujua tu. Kujua nini? Kujua ukweli tu baba. Ukweli gani unaotaka kujua wewe? Baba alizidi kupanda munkar. Nilitamani nikate simu hiyo kwani sikutaka ajue nataka kufanya nini. Hadi pale nitakapojiridhisha kwamba yule ni mama yangu ndipo nimpe taarifa. Lakini maswali yale yalizidi kunibana mbavu. Hapana, siwezi kumweka wazi hadi nijiridhishe kuwa ndiye mama yangu. Ninaweza kumweka roho juu juu na ikawa siye. Wacha kwanza nikajiridhishe kama ni ndiye au siye, halafu nitamjulisha. Nilibaki kujiwazia hivyo. We Jamal? Naam baba. Sina kusemesha au? Nakusikia baba. Nijibu sasa, kwa nini unafanya yote haya? Baba, unatambua wewe ndiye baba na mama yangu. Alafu mama mimi simjui. Hivyo wakati mwingine ninapoona watoto wengine wakiwa na mama zao, moyo huniuma sana. Moyo huniuma sana na kujiona mie ni mtu wa peke yangu kwenye hii dunia. Ni bora ningejua moja tu kuwa mama yangu alishakufa hatorudi duniani, kuliko kuishi na jina la mama kivuli anaishi ila sijui thamani yake kama mama. Mawazo haya ndiyo yamepelekea mimi kukusumbua baba. Ah. Ndio hivyo mwanangu, unajua usijipe muda wa kuyafikiri hayo, yatakuumiza tu. Hebu pambana na elimu yako, siku moja atakutafuta ukiwa na kazi yako. Yapige teke mawazo mabaya. Wewe umeshakuwa, jitambue. Huhitaji malezi ya mama tena. Alimradi baba yako nipo, naishi, nitakuwa nawe bega kwa bega. Mwanangu, umejilea bila mama yako. Kwa hiyo hayo mambo asikupe shida hiyo. Sijui tunaelewana mwanangu, alieleza baba kwa uchungu. Nimekuelewa vyema baba. Vizuri. Wewe ni mwanajeshi mwanangu. Mama yako alifanya vile kunikomoa, lakini umekuwa kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Naamini siku moja akikuona aibu itamshika. Ndiyo, ni kweli baba. Nakuelewa mwanangu, lakini usijiumize kichwa kuhusu hilo. Sawa baba, nimekuelewa kabisa. Ndiyo, jambo jema. Kama umenielewa sawa. Leo hujaenda chuo? Ndio baba. Nipo nakamilisha utaratibu hapa nirudi chuo. Nafikiri kuanzia kesho nitaenda. Oh, sawa mwanangu. Kila la heri kwako. Nashukuru baba, nikutakia asubuhi njema. Inshallah na kwako pia, alijibu baba, kisha nikagonjea hadi dakika ya ukimya iliyoamua nikate simu ile. Nikakata na kujiegamiza kitandani hapo. Da, akili hainipi kabisa. Ah, sijaelewa kwa nini mama akawa vile. Na lipi baya nimelisema pale hadi atoke vile? Kipi sasa ambacho nimekosea? Ah, hebu ngoja nimpandie huko huko juu, pengine labda nimemuudhi, alijisemea Babi akibadilisha nguo zake na kisha katoka na kuelekea chumbani kwa mama yake. Alifika nje ya chumba hicho akasimama kwa sekunde kadhaa mara baada ya kusikia sauti ya kilio cha mama yake akilia na kuongea maneno ya kilugha ambayo Babi hakuelewa. Akajibana na kuchungulia ndani, bado mama yake alikuwa ameketi kitandani. Bila hodi, Babi akasukuma mlango na kuingia ndani. Samahani mama, sijaonyesha heshima kuingia bila ridhaa yako. Lakini machozi yako ndio yameniita mama. Japo utanisamehe nimeingia bila hodi mama, alisema kwa sauti huku akimsogelea mama yake ambapo alikuwa amekaa kitandani, huku sehemu kubwa ya kitanda akitandaza picha zake na rafiki zake zikimuonyesha akiwa katika ujana wake. Hakumjibu kitu zaidi, alifuta machozi na kuanza kukusanya zile picha haraka. Babi aligundua hilo, akamsogelea mama yake taratibu na kujifanya kama anakusanya zile picha ili aangalie kinachomfanya alie ni nini. Mama, hivi nyuma machozi yako kimesimama kitu gani chenye simanzi kubwa kiasi hiki? Kwa muda sasa sijashuhudia macho yako yakitaabika na kumwaga machozi mengi kiasi hiki mama. Kipi mama? Hebu niambie binti yako. Kipi kimekufanya uwe na simanzi kiasi hiki mamangu? Aliuliza Babi huku akivuta picha kadhaa alizokuwa anakusanya mama yake. Lakini mama yake alimpokonya mkononi na hakutaka azione. Babi alibakiwa na picha moja mkononi iliyokuwa na sura ya mwanaume mmoja amevalia kofia mviringo za kufuma kwa katani akiwa amejifunika hadi machoni. Ilionyesha picha ile. Mtu yule hakutaka kupigwa picha siku hiyo kwa namna hata alivyokuwa. Jembe lake begani na panga mkononi ilidhihirisha ni mtu mmoja wa kijijini sana. Achilia mbali shati lake kubwa na suruali iliyoraruka na viraka kukutana nguoni. Babi alicheka pozi lile huku akiangalia kwa ukaribu picha ile, lakini kadri alivyozidi kuitazama, sura yake ya tabasamu ilianza kupotea taratibu na alianza kuona sura ya tofauti kwenye picha ile. Mama, alishtuka. Mama yake alihisi hilo. Alihisi kabisa Babi angemjua kulingana na maelezo yake kuwa alifika hadi kwao Jamali. Hivyo akaficha kwa kumpokonya ile picha na kuzikunja kunja haraka, akazifunika na shuka kitandani hapo. Sijakuelewa mama. Wasiwasi ulianza kumwingia Babi, Akazungumza huku akikaa kitandani hapo akimtazama mama yake. Hujaelewa nini? Mama, sijawahi kuyashuhudia macho yako akimwaga machozi kiasi hiki. Leo kuna nini hadi iwe hivi mama? Unachokiona si ndio hicho unachokiona mwanangu? Kama umeniona nalia, basi wewe tulia tu. Mimi nalia kwa furaha kuona mwanangu umeletea mtu unayempenda, nami nimempenda pia. Uongo mama. Mwanangu, sasa kama ni uongo nadhani ukweli ni upi? Mama, kuna jambo unanificha mama, na si vizuri kunificha. Kama linanihusu si uniambie tu mama, utalia hadi lini? Utakumbatia machozi yako hadi lini mama? Niambie kama inawezekana, wewe niambie tu mama, nini unanificha mama? Aliuliza Babi. Mama huyo akakusanya picha zake zote na kuzirudisha mahali alipozitoa, kisha akarudi na kuketi kitandani akitizamana na binti yake. Ni furaha ya mama kumwona mwanaye anafurahi. Yaani mama, jibu lako haliendani kabisa na maelezo yangu. Unataka jibu gani sasa mwanangu? Kila jibu halikufai. Jibu wewe sasa kama majibu nao ya kukufurahisha. Jijibu sasa. Na usiniulize lolote ikiwa unajua sina majibu sahihi kwako. Hapana mama, sio hivyo. Ila nini sasa Babi? Mama, nataka kujua tu mama. Babi, kujua nini Babi? Si nimeshakueleza kila kitu Nini hasa unachotaka kujua mwanangu? Mbona unataka nionekane mtu wa ajabu leo mwanangu? Kwa nini? Basi mama, samani. Naona mudi yako leo imechange ghafla. Nami sitaki nipigizane makelele na we mama. We foka tu, lakini nataka nijue ukweli. Alisema Babi. Mama yake akashtuka mno. Hakutaka kujionyesha hofu hiyo, akagangamala asijulikane. Naye Babi alisema kumtega muone. Lipi hilo? Akauliza mama yake Babi. Akamtazama kwa sekunde kadhaa, kisha akauliza, yule mtu kwenye picha ni nani mama? Kwa nini zile picha unazificha alafu unazilinda sana? Hebu nieleze ukweli mama. Kipi usichotaka mimi kukijua? Aliuliza Babi, kisha akakaa kimya kusubiria jibu kutoka kwa mama yake. Swali lile lilionekana ni swali jepesi kwa macho ya kawaida, lakini lilikuwa zito mno, tena lisilo mfano ndani ya moyo wa mama yule. Kila alipojaribu kufumbua kinywa chake, ajaribu kujibu swali lile, sauti nyingine ya hofu ilibana sauti yake na kumfanya ashindwe kujibu kabisa. Naye Babi alizidi kungojea majibu kwa mama yake huyo, huku akitupia macho. Macho ya mama yake yalikuwa yamegubikwa na wingu la hofu na simanzi tele. Kipi kigumu? Kipi kigumu ambacho kinakufanya ushindwe kujibu swali jepesi kiasi hicho mama? Je, ni ile picha? Au ni siri unayoifunika na macho yako ambayo yanamwaga machozi ya simanzi? Au ni kipi mama? Sijakuelewa kabisa mama. Swali jepesi kama hili washindwa kulijibu, utaweza lipi mama? Wewe niambie tu, kwenye ile picha ni nani yule mtu? Babi aliendelea kuuliza bila kumpa nafasi ya kupumua mama yake. Mama huyo alizidi kumwaga machozi tu maskini, huku moyoni akijieleza hatoweza kumwambia ukweli Babi, pamoja na kuwa Babi alimng'ang'ania ngangari kutaka kujua kweli. Alijikooza kisha akapangusa machozi na kumtizama binti yake, kisha akauliza kwa sauti ya chini yenye upole mwingi na unyenyekevu wa hali ya juu, unataka kujua mwanangu? Aliuliza kwa sauti ya upole mama huyo. Babi alitingisha kichwa kama ishara ya kujibu swali lile, kisha akanyanyua mdomo wake mdogo wenye alama ya W, kisha akaachia sauti yake ndogo kujibu, ndiyo mama, nahisi jibu lako ni zaidi ya msaada kwangu, ni zaidi ya huruma, ni zaidi ya mtu kumkomboa mtumwa, au ni zaidi ya mfalme kuachia uhuru watumwa wa kivita, au ni zaidi ya rais kuachia uhuru wafungwa wa makosa mauaji, Ni zaidi ya kila kitu mama. Nitafarijika sana kwa hilo jibu lako, alijibu Babi, kisha akatulia tu na kuweka umakini wake kwa mama yake ili kulipokea jibu hilo alilojiandaa nalo kwa muda, huku akibugia mate kwa hamu na ghamu, kwani aliamini jibu la mama yake litamtoa wenge na mawazo mabaya ambayo amejiwekea kwa muda mfupi uliopita juu ya picha ile. Mwanangu, mwanangu, wakati mwingine mwanangu, wazazi wenu huwa tunakosea sana pale tunapofunda vifua vyetu kwa siri mbichi. Baadaye tunaamini siri hizi huiva na matunda ya kuiva kwake pengine huoza na kuharibu kila kitu. Siri mbichi ni mbaya sana mwanangu, endapo itapevuka na kuwa mbivu, kama hautoiwahi ikiwa mbivu, jiandae kuipokea ikiwa imeoza vibaya mno. Hili limenifunza mengi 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 mno, na nimelichukua kama mwalimu wa maisha. Nimeamini katika maisha yapo mambo watakiwa kuyatunza na kuyahifadhi kwa siri kubwa, lakini yapo mambo hata kimzaha tu jitahidi uyatoe, yanaweza kuwa msaada baadaye. Hili ni pigo kwangu mwanangu. Wanasemaga eti fimbo ya mbali haiui nyoka. Ni uongo mwanangu. Ijapo fimbo ipo mbali, leo nyoka mimi imenirarua. Aliongea kwa vituo na mifano mingi mama huyo, huku siku hii ya leo akitumia sauti ya busara sana, sauti ya chini iliyojaa ujumbe wa siri wenye masuto ndani yake. Lakini hilo Babi hakulijua. Maneno yote yale hakuna alilolielewa hata moja. Alimtizama tu mama yake asijue ni kipi aulize, na kisha akapata swali jepesi la kupenyeza katikati ya yale maelezo ya mama yake. Ndiyo, alifanikiwa kupenyeza swali hilo katikati ya maelezo ya mama yake. Mama, sijakuelewa ulichoongea. Mama, umeanzia mbali mno mama, yaani umenizungusha sana. Umeenda huku, umerudi huku na hujanipa jibu la msingi kulingana na swali langu mama. Zaidi nilichokiambulia ni maelezo mengi tu yaliyopo nje ya mada yangu. Hujanijibu, umenizunguruka tu. Sijui umenizunguruka tu bila majibu ya msingi mama. Kwani kulikuwa na haja gani ya kunitolea mifano yote hiyo? Wewe niambie tu kweli kuliko kunipitisha kushoto kulia kushoto kulia. Hakuna la maana unaolisema mama. Hebu niambie moja tu, nini maana ya yote haya mama? Mwanangu, wakati ni ukuta mwanangu. Wakati mwingine unaweza kukuangukia bila kujali uimara wa msingi wake. Pindi ulipohamiapo ulidhani ni imara, hauna tatizo na wala hukudhani kama utaanguka. Lakini ugeukapo hautojali wala hauna tabasamu, utakuangukia tu. Mwanangu, upo kwenye tawi la mti uliolegea shina lake. Ni hatari sana kwako endapo utaendelea kukumbatia kipindi hiki cha upepo mkali, kwani utakuangusha. Ni wakati wako sasa kushuka kwenye mti huo mbovu na utafute hifadhi ya mti mzuri utakaokufaa kwenye upepo mzuri na matunda yaliyosheheni. Pamoja na yote hayo, mti wake uwe imara. Sasa nimekuelewa mama. Yaani ushaonesha nia ya dhati ya kunipokonya tonge langu mdomoni. Hivi mama, unadhani mimi nitakubaliana na hilo? Sahau mama. Hii, sahau. Yaani nimeshakuelewa mama. Hata kama Jamali ni mbovu vipi mama, mimi sitamwacha mama, hapana. Yeye ndio furaha yangu. Yeye ndio mwanaume wa mwanzo na wa mwisho kupendwa na moyo wangu. Mama, yule ni mume wangu mama, na tumeshakula yamini. Tumekula kila aina ya kiapo, kufa na kuzikana. Na kiapo kikubwa tulichokiweka ni swala la ndoa. Jamali atanioa. We mama, piga tarumbeta lako lakini babi nitasimama na msimamo wangu. Jamali atanioa, full stop. Eti nini? Jamali yako wewe? Hapa. Kabla hajasema lolote mama huyo, Babi alinyanyuka na kusimama mbele ya mama yake akiwa amekunja sura barabara, asionyeshe tabasamu tena, kisha akasema, mama, liwake jua, inyeshe mvua, Afe kipa, afe beki, ushindi kwetu ni lazima. Jamali ni mume wangu. Mama, sitaki comment wala ushauri wa mtu. Moyo wangu umeamua kumchagua huyo. Kwa hiyo sitaki ushauri wenu, sitaki mapendekezo yenu, na wala sitaki machaguo yenu. Nasemaje mama? Jamali ni wangu bas. Alijibu kwa ghadhabu kubwa Babi, na bila hata aibu wala chembe ya hofu wala bila kujali aliyopo mbele yake ni mama yake mzazi kabisa. Na kisha baada ya kutoa sauti yake aliondoka kwa hasira ndani humo. Mama huyo alibaki ndani ameshika tama, na si kushika tama tu maskini. Mawazo lukuki yaliuchoma moyo wake kadri ambavyo alizidi kumwazia kijana yule. Lazima nifanye kitu kuzuia jambo hili. Kama sitasimama kama mama, nitashuhudia ndugu wawili wakioana. Lazima niongee na yule kijana ili amkwepe dada yake. Kwa sasa siwezi mwambia Babi, namjua mwanangu. Atakufa endapo atajua Jamali ni kaka yake. Njia pekee ya kumfanya Babi aishi ni kuongea na Jamali. Na hakika kijana wangu ana akili, ataweza kumzuia na kulizuia hili lisitokee. Hakuna njia nyingine zaidi ya hii, aliwaza mama huyo, na kisha akaamua kuondoka ndani humo. Alinyanyuka kitandani na kuchukua kibegi chake kidogo alichokitiamo kiasi cha fedha, na kisha akavuta drawer ndogo ya meza ya mapambo iliyomo ndani humo na kutoa funguo za gari. Haraka haraka akateremka ngazi na kuliendea gari aina ya Prado. Lilikuwa parking na ni gari pekee ambalo analipenda sana kwa matembezi mama huyo, licha ya kuwa kulikuwa kuna magari mengi tu. Na bila kuchelewa aliliwasha na kusogea nalo getini, kisha akashusha kioo cha upande wa kushoto na kumuita mlinzi kwa honi. Mlinzi alikuwa uani muda huo. Haraka baada ya honi zile alitoka uani na kulisogelea gari hilo. Unasahau majukumu yako eti? Nisamee mama, nilienda uani kufunga maji ya tenki, alijibu mlinzi huyo huku akipangusa mikono yake iliyokuwa imeloa kwenye nguo zake. Sawa, sasa fungua hilo geti haraka, alafu kingine akija bosi wako akiniulizia, mwambie kuna mahala nimeenda mara moja. Sitachukua muda, nitarudi. Mama huyo alitoa maelezo hayo, na pale alipoona mlinzi huyo amemwelewa, hakutaka kuchukua muda tena. Alipandisha vioo vya gari hilo, kisha akachochea mafuta kutoka ndani ya jumba hilo kubwa la kifahari. Mara baada ya geti hilo kubwa kufunguliwa, dirishani alisimama Babi. Wakati mama yake anatoka nje, Babi alishuhudia lile, ingawaje hakulitilia maanani, lakini alikuwa na wasiwasi juu ya safari ile. Akageuka na kushuka pale alipo na kumsogelea mlinzi na kumuuliza, "Oya mazee, mama amekwambiaje?" Alihoji Babi. Mlinzi huyo akamtizama kwa sekunde kadhaa, kisha akamjibu kwa sauti ya chini na huku akitembea kurudi ile sehemu aliyokuwapo mwanzo, na hii ni baada ya kumaliza kulifunga geti lile. Amesema kuna mahali anawahi, alijibu mlinzi huyo. Wapi huko? Kiukweli hajaniambia naenda wapi. Kwani vipi dada? Poa, haina shida. Nitaka nijue tu, alijibu Babi, kisha akageuka haraka na kurudi ndani, huku kichwani mwake akiwa amepakia mawazo mengi sana. Mama ananichanganya. Baba ndio usiseme. Hawa wote hawataki mimi Jamali tuwe kitu kimoja. Sawa, ni wao si mimi. Hawana mamlaka yoyote ya kunipangia furaha yangu. Acha wapinge wapangavyo. Lakini mimi na Jamal, end of the day, tutakuwa familia. Nikiwa ndani ya shela, naye akiwa ndani ya suti, mbele ya kanisa watu wakisherehekea kwa vigeregere na mbinja. Nampenda sana Jamali na siko radhi kumpoteza. Alijiapiza Babi kisha akapanda ngazi kukiendea chumba chake ili apumzishe kichwa chake. Ndani ya gari hilo ambalo lilikuwa limekula mafuta na kuchochea kasi ya ajabu barabarani, mwanamke huyo alionekana ni mtu mwenye mawazo mengi mno. Tena yalikuwa ni mawazo mazito bongoni mwake yaliyozishinda mboni zake na kumfanya abubujikwe na machozi tu. Alijua ni hatari endapo atakubali kuiruhusu akili yake ihame kwenye usukani Na kuhamia upande mwingine. Hivyo alijitahidi kuyapotezea mawazo yale kwa kufungulia redio na kuruhusu wimbo wa taratibu upite sikioni mwake. Kwa kufanya hivyo, aliamini kabisa yale mawazo yanayomfanya atokwe machozi yangelipotea. Ndiyo, alifanikiwa kwa njia hiyo. Alisafiri salama hadi nje ya jengo kubwa la chuo kile ambacho mwanae Babi anasomea. Haraka alishuka garini na kuhakikisha likiwa mahali salama. Akachomoa funguo zake na kisha akatoka moja kwa moja hadi ofisini kwa Madam Susan Malezi. Oh, Miss Malezi, leo nimekuvamia ofisini mwako. Ah, sijui unanikumbuka? Alianza kwa swali punde baada ya salamu na karibu aliyopokea kwa mwenyeji wake ambaye ni Susan Malezi. Ya, nakukumbuka vizuri mama yangu. Wewe si ndio ulikuja kipindi kile na mmeo pamoja na binti yenu Jacqueline, eti eh? Alijibu Susan Malezi huku akimtizama mama huyo aliyepo mbele yake, ambaye kwa maelezo yake hakuwa mgeni kabisa mbele ya macho yake. Ah, ni vizuri umenitambua haraka sana Miss Malezi, lakini leo sijaja na ajenda kubwa ya kula muda wako bure. Nina jambo dogo tu ambalo nahitaji msaada wako. Naam, nakusikiliza, nieleze hilo jambo, alisema mkufunzi Malezi, kisha naye akautega umakini mkubwa kugonjea kile ambacho amekuja nacho mama yule. Sekunde chache zilikatika akiwa kimya mama yule, kisha akautandoa ukimya mfupi uliotanda ndani humo na kusema, nafahamu unamfahamu vizuri Jamal Abu Kasim, si ndio? Ya, ni mwanafunzi wangu wa mwaka wa pili sasa. Vizuri. Sasa nahitaji unikutanishe naye. Sijakuelewa vizuri mama. Yaani kivipi? Nahitaji unikutanishe naye tu, nina jambo la msingi nahitaji kuteta naye na ni muhimu sana kumwambia. Sasa nisingelipenda uniulize zaidi, lakini tambua tu ni muhimu sana kwa maisha yake. Oh, sawa. Lakini alipigwa suspension. Kwa sasa sijui kama yupo au airudi kwao. Anaishi wapi kwani? Sina hakika sana, lakini ni nyumba chache tu kutoka hapa. Huwa anaishi na mwenzake mmoja hivi, jina lake limebanduka kichwani. Ni wapi huko ambako lakini sinaweza kufika, au unaweza kuniitia huyo mwenzake nipeleke? Alisema mama huyo. Alionyesha nia ya dhati ya kutaka kuonana na Jamali, jambo ambalo mkufunzi Susan Malezi alikuwa akimtazama kwa jicho la kwa nini, jicho lililojaa mashaka makubwa. Alikuwa jicho tu, hata moyo wake ulinong'ona pasipo mtu kusikia. Hii sasa imekuwa kubwa kuliko hata umama amefika hapa, itakuwa Jamali kafanya tukio kubwa sana la hatari kwa yule binti. Alianza baba yake, leo hii mama yake. Huyu mtoto huyu mbona anatafuta majanga jamani? Anataka ione dunia chungu. Sijui nimsaidieje sasa. Kwa haya macho unayoyaona hapa yanaonyesha wazi hakuna la msamaria mtume hapa. Itakuwa ni mbwai. Hakuna jicho la wema hapa. Nafanyaje sasa? Alijiuliza Malezi bila kujali hakuna mtu akupokea kijiti cha maswali hayo. Inawezekana au haiwezekani mistress? Aliuliza mama Babi mara baada ya kuona ukimya ukizagaa ndani humo bila mwafaka wowote wa kile ambacho alikitolea maelezo. Samahani, hebu ngoja nikuitie rafiki yake akuongoze njia, alisema mkufunzi Malezi huku akisukuma kiti chake na kuanza upenyo mdogo wa kupita na kutoka ndani ya chumba hicho, akimwacha mama yule akikaa kusubiri kwa hamu na ghamu. Hapana. Kama mara ya kwanza nilifanya ujinga kama huu, alimanusura yule kijana uwawe mbele yangu siku ile, na leo tena arudie ujinga ule ule. Moyo wangu na sita sana jamani. Japo kwa upande unaniambia huyu ni mama tu, pengine amekuja kwa wema, lakini hapana, lazima nifanye kitu. Ngazi mbili za chini zilizosalia zilikuwa zenye maswali mengi juu yake.
Kichwa chake kilichemka kadri alivyojituma kuyatafuta majibu ya maswali ambayo alikuwa amejiuliza mwenyewe. Susan Malezi alihisi kuchanganyikiwa zaidi, hasa mawazo juu ya kijana yule ilipomrudi kichwani mwake. Alisimama nje kwa sekunde kadhaa, huku ardhi ikimtaka atembee kwa hatua zake za kinyonga kuliendea darasa Somaru Jamali, huku moyo ukimvuta shati na kumlaghai apoteze jambo hilo. Hebu ngoja. Alifunika kombe na kuruhusu mwanaharamu apite, akafunga ukurasa wa mawazo na kufunua ukurasa mwingine ambao uliibuka na weupe wa njia na majibu yaliyonyoka, kwani njia pekee ni kumfuata kijana yule kwa ajili ya maelezo tu, wala hakuna lingine ambalo lililomuingiza zaidi ya hilo. Mkufunzi Malezi alikanyaga ardhi kwa kasi na kuingia darasani haraka, jambo ambalo liliwashtua wanafunzi ndani ya darasa hilo. Haraka walifunika midomo yao iliyokuwa wazi kijadili na mengine kitia kelele, lakini Malezi hakuingia na orodha ya wapiga kelele, bali aliingia na jambo moja la kuonana na kijana yule. Alitupia macho yake kutani sehemu iliyopo mkabala na dirisha na kumwona kijana yule, kisha akamwendea na kumshika mkono na kisha akamvuta na kumtoa msobe msobe ndani humo. Wanafunzi wenye mioyo midogo ya hofu walitafsiri tukio hilo na kuamini huenda Sudi ameingia king, wakihisi kabisa pengine ametenda kosa kubwa bila kujua nini kilichopo nyuma ya pazia. Sudi, baada ya kufika na kumtoa sehemu yenye utulivu aina yake, Susan alihakikisha macho yake hayaonani na macho ya watu wengine maeneo hayo. Ndiyo, ni mimi madam, Sudi alijibu kwa kitete sana. Sasa sikia, naomba niambie jambo moja tu, alafu ukaendelee na majukumu yako. Lipi hilo teacher? Jamali yuko wapi? Jamali, si ulimtimua jamani? Najua. Sasa nini sasa? Kuna hatari inamsogelea. Hatari? Ndiyo. Hatari gani hiyo? Wewe niambie yuko wapi? Niambie kwanza kuhusu hatari. Pengine hatari yenyewe ni wewe. Wewe, Sudi, mwache ujinga. Unajua siko kufanya maigizo hapa. Teacher, hata mimi siigizi pia. Sasa uniambie Jamali yuko wapi? Lecture, kuna nini? Mbona unanichanganya? Sema basi. Alijikuta aking'aka bila kutarajia lecture huyo. Na baadaye aligundua akafanya kosa kupaza sauti vile. Alishusha taratibu na kisha akasema, niko hapa kwa ajili ya msaada wake. Yule mama amekuja na anamtafuta kwa udi na uvumba. Mama gani? Mama yake Babi amekuja hapa. Mama yake Babi? Ndio. Amejia nini huko? Bwana, usiniulize hivyo. Ndio maana kuuliza kuhusu Jamali. Nataka nimsaidie. Najua wazi huyu mama amekuja kwa shari, kama alivyokuwa kwa mume wake. Nafikiri Jamali alikupa kisa kizima siku hiyo ambapo alionyeshwa bastora. Sasa huyu mama katia nanga. Hivi nadhani kuna usalama hapa? Mbona naoma sasa? Si kidogo. Jamali yuko wapi? Yupo geto. Sasa kimbia haraka, kamwambia asitoke nje wala asionekane maeneo haya. Tunaelewana? Ndio. Vizuri. Sasa nenda haraka. Alisisitiza Malezi, na kisha Sudi akageuka haraka bila kuaga. Alikimbia kama farasi kwa geto alipomwacha rafiki yake. Mkufunzi Malezi mara baada ya kupanga kwa maneno aliachia alama ya msalaba kwa kuanzia pajini mwake, kushoto kwake, kulia na kisha katikati ya kifua chake. Akashusha pumzi ndefu na kurudi ndani alipomwacha mama yule. Umechukua muda sana Miss Malezi. Huyo kijana yuko wapi? Alipokelewa kwa swali zito lenye mkazo wa sauti kutoka kwa mama Babi. Yule kijana nilisahau kuwa na kipindi usiku na si asubuhi. Nimejaribu pia kuulizia wanaomjua labda watakuwa napajua anapoishi, lakini ndio hivyo, siku ya kufa nyani bwana, miti yote huteleza. Alizungumza kwa sauti ya chini iliyojaa hadaa kubwa lecture huyo, huku imani yake ikishinda hofu na kukaa kwa kujiamini kitini. Oh, Mungu wangu, sasa itakuwaje? Hakuna uwezekano kabisa kumpata Jamali hata labda rafiki yake. Mama huyo alirejea swali lake kwa mkazo mkubwa, huku sura yake ikishuka na kuonesha sura iliyochoshwa na majibu ya Susan Malezi. Malezi alipomtizama mama huyo, kuna jambo liliingia akilini mwake. Haraka alihisi kwa kile alichotangulia. Pengine alikosea sana kuamua kabla hajafikiria kwa kina. Huyu mama na sura mbili tofauti. Hii sura nilionayo sasa ni sura ya huruma na yenye simanzi kede kede. Sasa nimweke fungu gani? Yeye ni star au ni adui? Lakini hapana, pengine nitajilaumu tu baadaye, aliwaza kimoyo Madam Susan, huku macho elekezi yakimtazama vile mama Babi alivyokaa kwa kukosa poze, na alijikuta mama huyo akilikumbatia tama tu kwa akiamini mpango wake umekwenda ndivyo sivyo. Basi sawa mistress, nisipoteze muda sana. Nina mambo mengi sana kufanya. Japo jambo hili ndilo lilikuwa la muhimu sana kuliko yote. Acha niondoke. Nitarudi kesho au kama utaonana naye kwa muda wote na kuachia namba yangu. Utampa ili niwasiliane naye, nijue sehemu gani tutakutana. Nipatie kalamu na karatasi mara moja, alisema mama huyo. Madam Susan alichana karatasi ndogo na kumpatia mama huyo. Kisha akampatia kalamu na kumwachia ukungu mzito wa ukimya. Katikati ya ukimya uliokitawala chumba hicho, huku mama huyo akiwa anaandika haraka namba yake ili amkabidhi Malezi, naye Malezi hakutaka mdomo wake kuufumba. Alipenyeza swali lake sehemu iliyokuwa na utulivu wa kina. Samahani mama, kuna kipindi iliripotiwa taarifa ya mtoto wenu Babi kupotea na mzee alifika hapa kufuatilia. Sasa nina muda mrefu sijamuona tena. Vipi, iliendeleaje kesi yake? Alitupa ndoano majini. Swali lake lililenga kitu kilichojificha nyuma ya mgongo wa mama huyo. Wala haikuwa dhamira kujua kuhusu kesi ile, bali alitaka kumfunua kifua mama huyo, kujua amebeba nini ndani yake mpaka amtafute vile Jamali. Na tena hakuonesha kuwa na hasira au kuwa na hamu ya kiasi hicho. Mara baada ya swali hilo, alikuwa amebakiza namba moja tu ili akamilishe namba yake. Akasitisha kidole chake kisicharaze namba ile, kisha akanyanyua macho yake na kumtizama Malezi, na kisha kwa sauti ya chini akajibu, shujaa ni mmoja tu kwenye hii dunia. Shujaa pekee anayelibeba jina hili kwa mapafu ya mbwa ni yule tu anayejitoa na kupitia katika njia zenye mateso makubwa, makali na machungu kupitiliza. Lakini hakati tamaa wala harudi nyuma. Kwa kila hatua atakayoinyanyua huinyanyua kusonga mbele tu. Macho, pua yake na masikio hulenga shabaha mbele tu. Harudi nyuma wala hajuti kwenda mbele. Shujaa huyu ndiye shujaa wa kweli anayeweza kuumiliki moyo wake bila rabsha mtu. Hapangiwi tena na akili sana kama mchwa. Si muoga wala hana chembe chembe za uoga. Haikuwa filamu ya kuigiza kupewa matukio, lakini alifanya kama filamu. Ni shujaa pekee ambaye ameyapendeza macho yangu, anaukosha mtima wangu. Hakuna la zaidi na la kusema kwake zaidi ya kusema nampenda sana. Ndiyo, nampenda kwa moyo wangu, na ninakiri nampenda sana. Hata ingekuwa sinema akawepo mbele yangu kwa sekunde 5 tu, neno la kwanza ningelitamka kwa sauti, nampenda. Alijibu vile mama Babi, kitendo kilichomwacha mdomo wazi mkufunzi Malezi asielewe lolote juu ya maelezo yale. Madam, sijakuelewa vizuri hapo. Nimekuuliza kuhusu Jacqueline, lakini imekuwa varangati segere matata. Majibu ulionipa na swali nililouliza haendani kabisa. Au labda hukuelewa swali langu? Hebu ngoja nirudie, labda utanielewa, maana umenijibu nisivyotarajia kabisa. Nimeuliza hivi, Babi amepatikana Au hajapatikana? Tutapotea kwa kukosa maarifa. Nafikiri ikiwa hivi ni sawa na kuangamia kwa kukosa maarifa. Anyway, walisema walioyajua haya, mbona nimeshakupa jibu? Naye wazidi fubaza akili yako kwa kurudia swali ambalo nimekwisha litolea jibu, ama kwa kurudia swali ambalo nimekwisha litolea jibu. Ama kweli fumbo mfumbie mjinga. Basi sawa, ngoja niishi unavyotaka. Ndiyo, Babi amepatikana na aliyemleta nyumbani kwangu ni Jamal. Jamal aliondoka nyumbani na aliniahidi atarudi, lakini nina zawadi yake nahitaji kumpa, kwani kwa tukio alilolifanya nyumbani limekuwa tukio la kijasiri sana. Nimempenda na yeye ndiye shujaa wangu. Mama Babi alisema hivyo, kisha akakamilisha namba ya mwisho na kumpatia karatasi mkufunzi huyo, naye akasimama wima kuondoka. Malezi alipokea karatasi ile huku moyo wake ukipatwa na bumbuazi kweli kweli. Maelezo ya mama huyo aliyopo mbele yake yaliutikisa si kidogo ubongo wake, hata mawazo mengine kumrudi na kuhisi pengine amefanya kosa kubwa kumuhadaa. Sikujua kama ni hivi jamani. Sasa nifanyeje ili ampate? Au ananidanganya? Niamini nini sasa jamani? Ah. Basi bwana, naona imepangwa amkose. Japo nami nimechangia. Alijisemea moyoni Malezi huku akimtazama mama huyo. Sasa akifika muda wote mpatie hiyo namba. Mwambie mama yake Babi anaomba umtafute. Usisahau miss. Hilo jambo ni muhimu sana, alisisitiza mama huyo, kisha akamwaga mkufunzi Malezi, naye akatoka nje kulienda gari lake ili afunge safari ya kurudi kwake. Lakini akiwa amekwisha pachika funguo za gari ili afungue mlango wa gari hilo, alishikwa na bumbuazi na roho ya washawasha ikamwingia. Akasitisha zoezi hilo na kuachia funguo hizo haraka, na kisha akatoka haraka kwa kukimbia kuwahi pale mlangoni. Jamal! Aliita kwa shangwe mama huyo, pamoja na kuachia kumbato zito sana kiasi ambacho hata Sudi aliona aibu na kuangalia pembeni. Jamali mwanangu, Jamali! Alirudia tena kuita huku akinikumbatia mama huyo. Sudi alitoa macho pima mara baada ya kusikia kauli ile nzito ambayo hakuwaza kama angesikia muda huo. Mwanangu? Sudi alibaki akijiuliza kutokana na hali hiyo ambayo ilikuwa inaendelea hapo. Mwili wangu ulisisimka, akili na mawazo yalichenuka, macho yalinitoka pima, masikio yangu hayakuamini kile ambacho nilichokisikia kutoka mdomoni kwa mama yule. Nilijaribu kuyafubaza na kuyafumba mawazo juu ya kile nilichokisikia, lakini wapi, ilikuwa bure. Ilikuwa bure tu, haikuwezekana kabisa. Mwanangu, ni we mwanangu. Sauti yenye huzuni kubwa ilitoka kinywani mwa mama huyo, huku akipangua mikono yake na kuipanga tena mgongoni mwangu. Sikuwa na lolote la kusema zaidi ya kuyaacha macho yangu yafanye kile yalichotaka kufanya, kwani sikuwa na uwezo wa kupingana nayo. Kumbe mama Babi ni mama yake Jamali? Kivipi? Jamani, hii mbona hii ni drama sasa? Eh? Ama kitu gani nashuhudia mbele yangu? No, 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 hii ni ndoto. Hii ni ndoto. Mawazo chungu nzima yaliuvaa moyo wake Sudi. Alijiuliza maswali mengi bila kujali hakuna mtu wa kumjibu maswali yale. Macho yake aliitazama picha yenye tafsiri ya kutisha, tafsiri ambayo iliuweka moyo wake kwenye dimbwi la maswali komokomo, maswali ambayo yalikuwa yanatiririka kwa wingi kichwani mwake, huku akiutema ukweli kupitia mdomo wake. Hakuona maana ya kuendelea kubaki pale, kwani kwa kile alichokiona mbele yake kilikuwa ni jawabu kwake. Haraka akanitazama na kisha akatingisha kichwa mfululizo, na baadaye akatoka huku hatua zake zikiwa ni hatua zenye mawazo yasiyokoma. Jamani, kivipi? Imekuwaje ikawa hivi? Mbona sielewi lolote lile? Leo Jamali ni ndugu yake Babi. Jamani, hapana hapana. Hebu ngoja nimtafute Babi nimuulize anieleze kiundani juu ya hili. Maana atanipasua kichwa kwa mawazo mengi ambayo yametawala kichwa changu. Ni bora nipate jibu moja tu kutoka kwa Babi. Huenda itakuwa suluhu ya moyo wangu. Aliwaza hivyo Sudi, kisha akakaza kiuno na kusogeza hatua za kasi kuelekea nyumbani. Ulinificha ubini wako siku ile ukijua kwamba mimi sitajua. Ulinificha na kuamini pengine ninakusumbua bila kujua ni nani kwako. Niligundua Jamali, we ni mwanangu. Wewe huyu ndiye uliyetoka kwenye mfuko wa uzazi wangu. Kifupi mimi ni mama yako mwanangu. Usinichukulie kama adui na kuniona kama ni mama kituko kwako nisiye na mfano duniani. Najua fika yapo maswali na mawazo mengi yanayokitafuna kichwa chako juu ya mama ambaye pengine unahisi alikutelekeza na kukuacha dilema. Hata hii leo umekuwa. Najua mwanangu, haya yote yanakupa homa ukitaka kujua kwa nini. Lakini nisingelipenda mwanangu, nisingelipenda tena ya kutese. Aliongea kwa mikwamo mingi iliyoumizwa na simanzi na sauti ya kilio iliyomtoka, huku machozi yakikubali kwa roho moja kuachia machozi kumtoka bila ya idadi. Asingeliweza kabisa kuyafunga macho yake bila ya machozi kumtoka. Kadri ambavyo sauti yake ya kulia ilivyomtoka, ndivyo nami simanzi na huruma ilizidi kuzunguka moyo wangu. Nilimnasua kifuani mama, kisha nikaangaza huku na kule, na kisha nikaelekeza macho yangu usoni mwake. Mikono nikairefusha na kumfuta yale machozi yaliyokuwa yakizingia mashavuni mwake, na kisha kwa sauti ya chini yenye upole usiomithirika nikamjibu, hili ni eneo la chuo, wala si mahakama mama yangu. Natambua ni mengi ambayo unayajua kuhusu mimi, na unajua mengi yaliyofichika nyuma yenu wazazi wangu. Mimi ni mtoto wenu, mmenizaa, sina hili wala lile. Mbele yenu mimi ni kipofu tu, nanyi ndio gongo langu. Kwa nini sasa mlitaka mniache nipotee? Gongo nusu lingenifikisha wapi, ili hali safari ilihitaji fimbo nzima? Niliumia sana mama, lakini sitaki niendelee kuumia zaidi, kwani najua wazi wewe ni mke wa mtu, hivyo baba yangu ndio basi tena. Lakini kwa nini mama? Kwa nini ulifanya vile? Hebu niambie mama. Nifute tongotongo na unipe mwanga mama, kwa nini? Licha ya kujikaza kiume ili nisitoe kilio, lakini nijikuta nguvu zote zikinitoka. Ujasiri tupa kule, na nijikuta na kuwa mfinyu mbele yake, hata moyo wangu kuruhusu kilio kitoke machoni. Machozi kide kide yalimwagika kama bomba la mvua maskini. Mwanangu, nastahili kulaumiwa kwa kila jambo mwanangu. Nastahili kubeba hata mizigo ambayo alitakiwa kuibeba punda. Sina namna mwanangu, na wala sina ujanja. Mwanangu, sina njia pia ya kuliepuka hili. Kwa nini silaumiwe mjinga mimi? Ni kweli mimi ni mpumbavu miongoni mwa mama wabaya duniani. Nastahili kila aina ya kila mzigo wa lawama. Sina pa kuliepukia, sina pa kuificha sura yangu. Mwanangu, umekuwa sasa tena, wewe ni jemedari mwenye akili na utimamu mzuri wa mwili. Mimi ni mama yako tu. Haikupasi kunilaumu kwa kiwango hiki. Hujui yaliyoko nyuma ya pazia mwanangu, hujui lolote. Na kama baba yako alikusimulia maneno, na kama baba yako alikusimulia maneno ili unichukie, ni kweli alifanya kile alichokitamani. Mwanangu, mie nakupenda. Nakupenda sana mwanangu. Na yote yaliyotokea nyuma hadi wewe na dada yako kuingia katika uhusiano, naomba unisamehe, kwani makosa yote ni yangu mwanangu, alisema mama huku akiniachia na kushuka chini taratibu. Huruma iliyoje ilinijaa maskini.
Nilichutama na kumkumbatia mama, kisha nikamnyanyua huku akilia. Shati langu liligeuka leso siku hii ya leo. Nilivuta juu na kumfuta machozi mama. Mama, mama usilie, utaniliza mwanao mama. Mama, nasihitaji niendelee kulia, kwani kama ni kulia nimelia sana mama. Mama, sihitaji nianze kulia upya. Mama, machozi yamekwisha, yameshakauka kabisa machoni mwangu mama. Nakupenda mama, na sina mama mwingine zaidi yako. Nakupenda, sina wa kumpa heshima yangu zaidi yako mama. Nakupenda, sina mwanamke mwingine ambaye namheshimu zaidi yako. Nakupenda, sina wa kumpa sifa za kweli zaidi yako mama. Mapenzi yangu kwako ni makubwa yasiyo mfano kwenye dunia hii. Nakuomba acha kulia mama. Nyamaza, nyamaza kulia mama. Kubwa nafurahi tu nimekujua, japo ni kwenye mazingira yasivyo. Lakini haya yote yakitokea, mpangaji ni Mungu. Bila Mungu kunikutanisha na babi, nisingelitambua kama kuna wewe mama. Nakupenda na uache kulia mama. Nilieleza kwa ujasiri mkubwa, huku nikipangusa machozi yangu na yake, na kisha nikakishika kiganja chake na kukibusu kwa busu kali. Mama alinitazama kwa jicho la simanzi, huku mikono yake akiupapasa mwilini mwangu. Machozi komokomo yalicheza, machozi komokomo yalicheza na machozi yake. Ghafla uso wake uligeuka bwawa la simanzi. Mdomoni alitoa nukta tasa, asijue nini aseme ili anifute tongotongo, lakini moyoni sikuwa na hiana naye. Nilimkumbatia kisha nikajinasua na kumtazama, na hii ni mara baada ya kurudisha faili la msichana Babi aliyepotea kwenye bahari ya huba bila kujua kama amezama kusiko. Nimekumbuka kitu mama, niliongea kwa sauti ya kishupavu. Safari hii nisitoe ile sauti ya huzuni. Hata mama alipoisikia sauti yangu alishtuka kidogo na kupangusa machozi haraka, na kisha akauliza kwa kuruhusu niendelee na mazungumzo niliyoanzisha. Kitu gani mwanangu? Mama, hili ni eneo la shule. Sidhani kama mambo mengine yanafaa kuyazungumzia hapa. Naomba tuongozane pembezoni na hapo ili tuweze tukajadili jambo la muhimu sana kuliko hili. Nilizungumza kwa heshima kubwa huku nikimshika mkono mama. Twaweza. Usijali kabisa mwanangu. Nimekuja na usafiri wangu, waweza panda twende kokote unakotaka. Alijibu kwa sauti ya upole mama, kisha akanivuta mkono kuniongoza kwa vitendo kulisogelea gari. Na baada ya kulifikia, niliangaza huku na kule kama kuna mshukunaku ambaye alikuwa karibu yetu. Uzuri ya Rahman, hapakuwa na mtu yeyote nje. Namba yake nilisave jamani. Sudi mara baada ya kufika ndani hakutaka kulifumbia macho jambo lile ambalo lilimtatiza moyo wake. Alitoa simu yake mfukoni mara baada ya kujishauri kwa muda, na jibu sahihi alihisi fika atalipata kwa kumpigia simu Babi, bila kujua kama angelichoma utambi ambao watu wale hawakutaka kuutibua mapema. Aliipigia. Baada ya dakika 7 za purukushani ya kutafuta namba ya Babi, alifanikiwa kuipata na kisha kuipigia. Na baada ya kusikia ikiita, aliegesha simu hiyo sikioni na kukaa mkao akingojea jibu la upande wa pili wa simu hiyo. Ghafla uliibuka mungurumo ulioashiria simu hiyo imepokelewa, sanjari na sauti hiyo kutoka nyuma ya kuta spika za simu hiyo. Hello Sudi. Sauti ya upande wa pili ilisikika, iliyomfanya Sudi atulize akili yake na kisha kuipokea kwa jibu tulivu tofauti na vile alivyozoeleka. Naam Babi, aliitika kwa sauti ya chini Sudi. Babi akauliza kwa mshtuko, unaumwa? Hapana. Sasa mbona umepoa sana leo, kuna nini? Babi aliuliza tena, kwani hali ile ya sauti ya chini ya Sudi ilimtatiza. Hakuzoea kumsikia Sudi sauti yake ikiwa chini vile. Swali hilo lilimuia ugumu Sudi, hata akajikuta akijikanyaga kanyaga akiwaza namna gani aingie kuuliza. Alikaa kimya cha muda tu.
Sudi, upo hewani Sudi? Ya, natambua hilo. Wewe vipi, mbona sikuelewi Sudi, una tatizo gani leo? Mbona hivyo? Babi. Naam Sudi, nakusikiliza. Hivi nini wewe? Babi. Bwana, unajua unanichosha sasa. Kama huna la kusema kata simu, unaita tu babi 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 nini sasa? Eh? Samahani babi kama nitakuwa nimekukera, na samahani pia kama nitakukera kwa swali hili. Maana unavyonisikia kwa sasa siko poa kabisa. Moyo wangu ni kama umepasuka vipande. Maumivu ambayo nayapata ni siri yangu na yanauma ndani kwa ndani. Sijui ni nini kimenikuta, ila hii ni zaidi ya maumivu kwangu. Sudi, unajua sijakusoma ujue. Nitakuwa mjinga kama sitajua ukweli wa kile kinachoendelea baina ya Babi na Jamali. Sidhani kama kuna undugu kati yao. Hapana, ni lazima nijue. Hii lazima. Na kama nitanyamaza hivi, nitaumia kwa mawazo. Aliwaza Sudi kisha akajikooza na kufungua kinywa chake na kisha akasema, Babi, we na Jamali mna mahusiano gani? Aliuliza kwa sauti kubwa. Babi akalipokea swali hilo kwa cheko kubwa sana la kebehi na kisha akajibu huku akicheka vile vile. Da. Yaani kunisumbua kote huko nataka kujua uhusiano wangu na Jamali kweli? Yaani wewe? Ndio babi. Nataka kujua tu. Kwani hujui mimi na Jamali ni nani? Ndio. Nataka kujua kutoka kwako. Maana hadi sasa sijui lolote babi. Ha? Sisi ni dash dash. Malizia. Babi alisema hivyo kisha akaimezea kauli hiyo moyoni pasipo kuitoa jibu. Palitokeza ukimya mfupi na baadaye Sudi alinyanyua sauti yake na kusema, "Nyie ni ndugu." Alisema Sudi na kisha akatulia kusikilizia mapokezi ya jibu hilo. Halikuwa neno zuri sikioni mwa binti huyo, binti ambaye alimpenda vilivyo Jamali. Ilikuwa ni kama chumvi imetoa kidondani. Aliuliza kwa hamaki isiyo ya kawaida. Yote ni juu ya kufura kufuatia jibu lile. Kakwambia nani sie ni ndugu? Ya, nimeanza kuhisi hivyo. Kwani wewe hujui kama ninyi ni ndugu? Bado Sudi alizidi kumchimba Babi bila kujua namna gani aliupalia moto moyo wake. Alifanya mzaha kujua, lakini moyoni Babi aliumia. Sudi, sikia. Sitaki masiala ya hivyo, sawa? Kama huna la maana la kuongea naomba kata simu bwana. Hebu acha kunisumbua. Babi, sio masihara. Mimi nimesikia na kushuhudia kwa macho yangu. Mimi sio kipofu, nimeona kila kitu. He? Sudi alisema hivyo kisha akaongezea nyama kwenye sentensi yake. Kumbe ulijua yote haya na ukutaka kuniambia kuwa Jamali ni kaka yako? Eh? Kiukweli rohoni nimeumia sana. Na najiona ni mtu mwenye dhambi kuwaunganisha ndugu kama wapenzi. Sijui sura yangu nitaiweka wapi. We Sudi, unajua unanichanganya Sudi. Hebu naomba usinichanganye basi. He, na kuchanganya? Kwa lipi babi? Kwa lipi babi na kuchanganya? Na kwa nini hukuniambia kuwa Jamali ni kaka yako mpaka nikafanya yote yale? Sudi, hivi leo uko sawa kweli Sudi? Ndio, niko sawa babi. Na naongea nikiwa na akili zangu timamu. Utanidanganya kwa lipi babi? Ikiwa masikio na macho yameshuhudia kila kitu. Nimeona. Huwezi kunidanganya babi. Sudi alizidi kuongea kwa hisia, jambo ambalo lilizidi kumzamisha kizani babi. Hakuelewa lolote lililotoka kinywani mwa Sudi. Zaidi alihisi ni kama mtu aliyekoroga akili. Babi alishusha pumzi ndefu, kisha kwa sauti ya chini akauliza, haya, ili nami niamini hicho ulichokiona, naomba niambie, umeona nini hata uongee kwa kunituhumu na kuniaminisha kuwa Jamali ni kaka yangu? Una ushahidi?
Ndiyo, ninao. Ni upi huo? Mama yako. Mama yangu? Ndiyo, kwa masikio yangu babi, nimemsikia mama yako akimuita Jamali mwanangu. Tena yaonesha walipotezana miaka mingi sana iliyopita. Usiniambie hujui juu ya hili. Ha? Unasema? Babi aliuliza kwa hamaki kubwa sana. Naam msikilizaji, siri sasa imefuchuka. Mambo yote hadharani. Sudi karopoka ukweli mbele ya babi. Unadhani nini kitaendelea? Usipange kukosa sehemu ya 9 ili tuweze kujua maamuzi ya babi kaamua nini baada ya muda mrefu sana kung'ang'ania msimamo wake ya kwamba iwe mvua iwe jua, lazima Jamali atakuwa mume wake na lazima atafunga naye ndoa. Je, kipi ama yapi maamuzi ya babi mara baada ya kufahamu umbea huu kutoka kwa Sudi? Je, Jamali na mababi ilikuwaje na watafanya nini ili kuweza kuweka mambo sawa na isitokee shida yoyote hasa kwa upande wa babi? Sehemu ya 8 tumeishia hapa. Tukutane katika sehemu ya 9. Langu jina Lucas Lumbas. Kwa WhatsApp namba napatikana kwa namba 0710 20 81 45. Facebook na Instagram natumia jina hilo hilo Lucas Lumbas. Lakini pia msikilizaji, unaweza ukawasiliana nasi Simulizi Mix kwa WhatsApp namba 0677 062 012. Nikukumbushe tu kusubscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo. Tukutane katika episode ya 9 ndani ya simulizi nzuri iitwayo Nani Nimpe Moyo Wangu. Bye bye.